Jambo mtazamaji wangu, my name is PST Maombi. Welcome again to my discussion today. Leo tunaongelea mahusiano, na mahusiano ni wakati umeolewa na wewe ni mke wa mtu na unakuta mko na nyumba kidogo, afu hiyo nyumba unakuta mara mingi time ya sex hauna because watoto wako ni wakubwa, na unakuta mara mingi haupati hiyo time ya sex, na unakuta mwisho mume wako anagombana na wewe na kuambia hutimizi kama mke. Na vile unastahili kufanya ni ya kwamba unagojea wakati wamelala watoto, na mkishindwa hivyo, sometimes unaweza make sure unatafuta vitu, hata kama ni mahindi unamwaga hapo nje, kama sasa wamefunga shule juu mara mingi wanashinda nyumbani, unaambia wahesabu zote na una make sure ni mingi. Then wakati wanahesabu, ingia kwa nyumba yako, kaa na mume wako, fanya mahusiano na utakuta mkifurahishana na ndoa yenu haitakuwa na magombano ya kusema hunifurahishi wala hunitendei. Ingine unaweza kuta mara mingi in-laws, labda mko kwa nyumba double na unashindwa utafanya mahusiano na bwana yako kivipi, lakini unashindwa ni njia gani utaingia. But this advice to you, unaweza fanya hivi: wakati wanaenda juu washindai kwa nyumba, wakati wanaenda make sure unawaambia kuna usafi unafanya, kwa hivyo hutaki kusumbuliwa, labda mzee wako ako ndani, funga mlango na ndani, waambie unataka kung'arisha huko, unajioshesha huko ndani, na kumbe unafanya mahusiano na mume wako, na utakuta ndoa yako ikisimama. I think umelearn kitu. God bless you for watching me. My name is PST Maombi. Welcome again in the mighty name of Jesus. Thank you for watching me. Thank you.